Habari mbaya ni kwamba kuna tukio ambalo limetokea ambapo mhasibu wa hospitali ya rufaa ya Mbeya anatafutwa na polisi ni baada ya kumuua mkewe pamoja na mtoto wake. Hii ni habari ambayo imeandikwa Jumapili na gazeti la Mwananchi, lakini kupitia website yake. Inasema kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamsaka mhasibu wa hospitali ya rufaa ya Mbeya Lucas Lukule kwa tuhuma za kumuua mkewe, mtoto na shemeji yake kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Akizungumza na Mwananchi jana Jumapili Januari 7, kaimu kamanda wa kanda hiyo Benedict Katalika aliwataja kwa majina waliouawa kuwa ni Upendo Lukule ambaye ni mke wa mhasibu huyo, Margaret Samuel ambaye ni shemeji yake. Amesema tukio hilo lilitokea usiku wa Januari 4 mwaka huu nyumbani kwake eneo la Goba Matosa jijini Dar es Salaam. Amesema Lukule alichukua uamuzi huo baada ya kumtuhumu kwa muda mrefu mkewe kuwa mtoto wao wa miezi 4 sio damu yake, kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine, kwamba huyo mtoto ni wa huyo mwanaume. Amebainisha kuwa muuaji alifanya kitendo hicho kwa kutumia jembe lililokutwa katika eneo la tukio kisha kutokomea kusikojulikana. Amesema walipata taarifa kutoka kwa majirani ambao walipiga simu polisi, na walipofika eneo la tukio walivunja mlango na nyumba hiyo na kukuta maiti tatu zikiwa zimetapakaa damu. Tulipoingia ndani tulikuta jembe likiwa na damu nyingi na kukuta ujumbe ulioandikwa na muuaji ukisema, polisi tusihangaike kwa kuwa yeye ndiye aliyefanya mauaji hayo, amesema Kitalika. Kitalika amesema muuaji huyo ametokomea kusikojulikana, hivyo jeshi la polisi linaendelea kumtafuta ili afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Habari ya kusikitisha kwelikweli.